Agiza Katibu Mkuu kuunda timu hiyo haraka ndani ya siku 7, aje ailete hiyo timu ifanye mapitio, na hii itahusu vyuo vyetu vyote viwili. Itahusisha ukaguzi wa hesabu, makusanyo na mapato ya ndani, ushauri kwa wizara juu ya namna bora ya kutumia mapato ya ndani kwa miradi ya maendeleo, ajira kwa watumishi. Mwenyekiti wa bodi, niwaombe timu hiyo kuanzia wiki inayokuja huko itakuwa hapa na Morogoro, na kwa bahati nzuri mkuu wa chuo Morogoro yuko hapa. Tunataka wapitie, wafanye mapitio na kuwashauri kitaalamu zaidi namna ambavyo mtajiweka vizuri katika kutumia mapato ya ndani, lakini fedha kidogo zinazotoka serikalini zitumike kwa tija na matarajio yaliyolengwa. Na nadhani ripoti itakayotoka huku kwenye kamati hii maalum itakuja kutupa sasa mwelekeo mpya wa jinsi ya kutekeleza majukumu yetu kwenye vyuo. Na ibainike tu kwamba chuo kama cha Tabora kina miaka 40. Sasa kama miaka 40 ya chuo, kipindi hiki tunachokwenda lazima tufanye tathmini. Tunapohama kutoka kwenye analogia kwenda kwenye teknolojia mpya, tunahamaje? Inawezekana kabisa mkawa mnalia hela hamna, hela hamna, lakini kumbe hela zimekosa utaratibu tu wa kuandaliwa ili zikalete matokeo.
Tunaiomba wizara kuongeza majengo ya maabara za uchoraji, uchapishaji na kompyuta. Hii inatokana na ukweli kwamba mojawapo ya nguzo za ubora wa mafunzo kwa vitendo ni ubora wa maabara na vifaa vinavyotumika. Ubora wa wahitimu na mafanikio yao vinategemea sana ubora wa programu na kozi walizozisoma pamoja na mchakato wa mafunzo kwa vitendo walioyapitia. Tunaiomba wizara kuongeza vitendea kazi vya kujifunzia na kufundishia. Vitendea kazi hivyo vitawawezesha wanachuo kupata ujuzi na stadi zilizolengwa katika mafunzo yao na hivyo kuwawezesha kuwa na umahiri wa kufanya kazi katika fani zao kwa kujiamini na kwa ubora unaokidhi viwango vya mahitaji ya soko.